Katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo kaunti ya Narok imeandikisha mafanikio katika vita dhidi ya ukeketaji na kufuata sheria ama kwa kufuata sheria na uhamasishaji kati ya mashirika husika na washikadau wakuu. Haya yalibainika wakati wa warsha ya siku mbili ambayo iliwahusisha wawakilishi wa bunge la kaunti hiyo pamoja na wawakilishi wa mashirika mbalimbali yanayopambana na ukeketaji. Kulingana na takwimu za bodi ya kupambana na ukeketaji nchini, visa vya ukeketaji katika kaunti ya Narok vimepungua kutoka asilimia 78 hadi asilimia 51.
Because of the cost, budget has gave a circular that the management committee was put in.
For 2 days, we have been looking at both the gender policy, the Narok gender policy, and the Narok anti-FGM policy. These policies have been done earlier, but very critical in the campaign to eliminate FGM and gender-based violence as a whole.
We know that FGM is also taking some new dimension and trends, but we are determined to fight it. And if we still have 51%, it means that we have a chunk that our girls and our women are in danger, and we must stand and fight this vice so that we have a just and free and equal society.
We decided to bring our MCAs on board, sensitize them on the general view of the anti-FGM policy, and now send them back to sensitize the community on the policy and try also to fight FGM at their own capacity.
Na tunataka kuunga Narok County Government tukiwa Narok County Assembly kuimplement hiyo policy ili iweze kutusaidia pia kusupport watoto kwenda shule.
Na mtazamaji, sasa tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo wanabodaboda wanafanya mkutano.